Nijaribu kugusia, kuna baadhi ya hoja zilitolewa na nadhani mjumbe kutoka TLS, sikumpata sasa jina lake. Okay, nashukuru. Changamoto ya kwanza ilikuwa shida ya ku access mawakili kuja magerezani, ku access wale ambao wanakuja kusikiliza masuala yao, pengine kwenda kuwakilisha mahakamani. Na alisema issue yake sana sio mahabusu, lakini wakati mwingine wakija wanakaa muda mrefu, saa mawili, masaa matatu. Labda tu nianze kusema kwamba sheria inaruhusu hata ya kwetu magereza, inaruhusu mawakili kupewa fursa ya kuja kuwatembelea wateja wao magerezani. Fursa hiyo ipo wazi, anaruhusiwa, anakuja, anapewa kibali cha kuonana na mteja wake, wanazungumza yale ambayo wanapaswa kuzungumza, halafu anakwenda kuyawasilisha kule ambako anatakiwa kuyawasilisha na pengine mahakamani. Lakini tu nitoe angalizo moja, magerezani tunao wahalifu, fungwa na mahabusu. Gerezani ni sehemu ya kiusalama zaidi. Wajibu wa jeshi la magereza kuhakikisha wakati wote wale watu wako salama, lakini na mazingira ya gereza yako salama. Kwa hiyo zipo taratibu ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba pia hatu compromise pamoja na visitation ya mawakili, lakini hatu compromise kwa namna yoyote ile usalama wa gereza, lakini pia usalama wa wale ambao wako ndani ya magereza. Lolote litakalompata aliyeko gerezani ambaye yuko chini ya himaya ya jeshi la magereza, ambalo litaathiri kwa namna moja ama nyingine usalama wake, naanza kunyoshewa serikali kidole, lakini pia jeshi la magereza kwa sababu linaye yule mtu ndani. Ndio maana tunazo taratibu za kiusalama ambazo kunapokuwa na visitation yoyote, si ya mawakili tu, hata ndugu wa mtuhumiwa, mfungwa au mahabusu, lazima kwanza tujiridhishe na swala la kiusalama. Kwa hiyo mnayo access ya kuja, taratibu zinaruhusu, lakini rai yangu, mnapokuwa mmetembelea magerezani kuja kuwaona wale ambao mnapaswa kuwaona, basi tuzingatie yale ambayo tunaelekezwa na uongozi wa gereza. Tuzingatie zile taratibu ambazo tunaelekezwa. Yapo mengi ambayo tunatakiwa tujiridhishe, ikiwa ni pamoja na je, kweli wewe ni wakili? Je, unamwakilisha mhusika? Zipo attempt, sio vizuri kuzitaja, lakini zipo attempt. Mtu anakuja anajitambulisha kama ni wakili, mkichunguza haraka haraka mnakuta tofauti kabisa. Na mkienda mbali zaidi mnakuta alikuja kwa malengo si mazuri. Ila kwa masaa mawili matatu, pengine tulichukue. Unakaa muda gani pale ili kuruhusiwa kuingia inategemea pia na clearance ambayo tunaifanya au taratibu ambazo tunazifanya. Na kimsingi tunatakiwa tukueleze, subiri, bado tunafanya 1 2 3 4, tuvumilie kwa sababu kuna 1 2 3 4 5, na kama hakuna kikwazo chochote kile, huna sababu ya kukaa masaa mawili au matatu nasubiri. Sasa wakati mwingine inawezekana ni pengine changamoto za watendaji wetu, kwa sababu nao ni binadamu. Kwa hiyo kunapokuwa na mazingira ya namna hii, nitoe rai, kuna uongozi wa gereza unaweza ukaliwasilisha ukidhani kuna jambo pengine linakwenda ndivyo sivyo na hujapewa ufafanuzi mzuri. Lakini pia hata mimi mkuu wa jeshi, wakati wote unaweza ukanifikia, wakati wote ule, piga simu nieleze, tutajaribu kuangalia kama ni uzembe wa mtendaji tutachukua hatua. Lakini kama kuna sababu za kumsingi za kukuomba usubiri kabla hujaingia mle ndani, basi tutakueleza bayana kwamba tunaomba usubiri kwa sababu 1 2 3 4 5. Unaweza ukaja pale ukakuta tunahamisha wafungwa kwa mfano, tunawatoa, tuna milango yetu, tunatoa pale gerezani, wanaingia kwenye gari. Obviously lazima tuseme tunaomba utuvumilie tumalize jukumu hili. Tunaweza kuwa na operation maalum mle ndani ambazo hamwezi mkazifahamu za kiusalama. Subiri kidogo tumalize lile, tutakuruhusu. Kwa nilikuwa naomba tuwe na ushirikiano wa namna hiyo. Kama unaeleweshwa, Kwamba tunaomba tuvumilie kidogo na ukaelezwa sababu, basi tuwe na subira. Ukidhani kuna jambo ambalo linafanyika ndivyo sivyo, tuwasiliane. Uongozi wa gereza ukupi shirikiano, moja kwa moja unaweza kunipigia simu mimi mwenyewe mkuu wa jeshi, nitaingilia kati ili tuweze kutatua hilo. Na wale ambao kwa namna moja ama nyingine pengine wamesababisha bila sababu zote za msingi, tuna taratibu zetu za ndani za kuwashughulikia. Kwa kweli tuko wazi, mkuu wa jeshi niko wazi wakati wote. Mheshimiwa mwenyekiti wa TLS atakuwa shuhuda, aliwahi kuniomba kipindi fulani tuonane, sikuwa na objection, nilikuwa Dar es Salaam, nikasema mheshimiwa njoo. Alikuja pale tukajadili yale ambayo tutakiwa kujadili, tukawa tumefika mahala ambapo tumejadili. Kwa hiyo tuko wazi, lengo tutoe huduma stahiki kwa wakati bila kuwa na vikwazo vyovyote vya msingi. Tahadhari yangu tu ni hiyo kwamba ni eneo la kiusalama, ni lazima tufanye clearance ya kiusalama, kwa sababu changamoto yote ya kiusalama basi inaweza ikatuletea dosari kama taifa. Swala la privacy ni kweli unapaswa kuja kuongea na mteja wako, lakini wakati mwingine kuna hii hoja ya privacy. Ila hii privacy pia bado lazima tuitazame sana kwa makini. Si wote wanaokuja na nia njema, si wote wanaokuja na malengo mema. Lakini hata hiyo privacy ambayo pengine mnahitaji muipate ni privacy ambayo itatupa assurance ya usalama wa mhusika. Unaweza ukasema unatoa privacy, kumbe mtu amekuja na nia anayojua yeye mwenyewe. Nitoe tu mfano mdogo. Siku hizi teknolojia iko mpaka kwenye vitu vingine. Usipokuwa makini, hata hii karatasi tu inaweza ikatumika vinginevyo ikamzuru mtu. Karatasi tu. Wakati mwingine hata mkono unaweza kutumika vinginevyo. Lakini pia maongezi, wakati mwingine mtu anaweza akaja pale anaomba privacy, kumbe anaongea vitu vyenye njama fulani. Kwa hiyo tunatoa privacy, lakini kwa tahadhari ya kiusalama pia. Lazima tujiridhishe wakati mwingine. A slightly mistake, tunaweza tukakutana na changamoto kubwa ya kiusalama ambayo itakuwa ni doa kwa jeshi, doa kwa serikali, kashfa kwa serikali. Lakini muda wote kwa kweli tunapenda tutende haki, fursa ambazo mnatakiwa kuzipata kama mawakili mzipate, lakini pia bila kucompromise swala la usalama wa gereza, lakini usalama wa wale ambao wako mle ndani. Anaweza akaja fanya ndugu yake tu, msipokuwa na nia njema yamewahi kujitokeza. Ndio maana kila kinachoingia pale gerezani lazima tujiridhishe nacho. Ilishawahi kujitokeza ndugu yake kabisa mtuhumiwa ameleta vitu ambavyo baada ya kuvibaini alikuwa anakuja kumzuru. Sasa lingekuwa ni jeshi la magereza, sio yule, na tungekuwa sisi hatuko makini. Kwa hiyo tunafanya yote kwa nia njema, lakini kama mnadhani kuna eneo kidogo haliendi vizuri, tuko wazi kupokea. Mkuu wa jeshi niko wazi wakati wote, masaa 24. Nipigie, nitaingilia kati, ile haki ambayo nataka kuipata utaipata. Kuna mengine wanajitokeza ya lugha, wakati mwingine sio nzuri. Wale nao ni binadamu askari. Basi muelewe. Hujalizika na jambo, huna sababu ya kusema ngoja niite waandishi wa habari kwa mfano, niongee. Nimeenda magereza amenifanyia 1 2 3 4 5. Sidhani kama tunapaswa kufika huko. Hujaridhika, straight njoo kwenye uongozi. Na mimi niwahakikishie masaa 24 yale ambayo tutayapokea tukadhani kuna changamoto tunapaswa kuiaddress, kuingilia kati, tutaingilia kati. Lengo tuimarishe mashirikiano, muweze kutekeleza majukumu yenu vizuri kwa mujibu wa taratibu na sheria, lakini na sisi tusije tuka compromise usalama kwenye magereza yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilidhani nigusie haya. Naomba kuwasilisha.